Inavyotuongoza. Luka mlango kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, nalo linasema hivi: mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipobomoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Amen. Tuombe. Bwana Mungu, tunalibariki jina lako, wewe ambaye niko, ambaye uko milele na milele, usiye na mwanzo, ulikuweko na utaendelea kuweko milele yote. Wanadamu tunatokeza katikati, wewe wakati upo, na tunaishia katikati wakati wewe upo. Ndio maana inaitwa Omega. Sante kwa ajili ya majira na wakati huu ulioruhusu kuwepo mahali hapa. Sante kwa kanisa lako mahali hapa kwenye madhabahu hii. E Bwana, tunakuinua, tunakutukuza. Napoona kazi yako inaendelea hapa Rungwe na jimbo la Kusini kwa ujumla, ambao umekuwa chachu hata mahali pengine Tanzania nzima kutokana na hapa Rungwe. Tunakualika sasa tunapokwenda kusikia lako,
Ambaye alipiga injili, alifundisha hata watu namna ya kusali, alikuwa na wanafunzi wake, alibatiza, alileta mapinduzi makubwa duniani walivyozoea, akaleta kitu kipya kabisa kabisa. Na Yohana huyu mwandishi, kwa nini ameanza na historia? Sitaki kuizungumzia. Pontio Pilato alikuwa kama vile ndiye mtawala, liwali, yani mkuu wa mkoa anayemwakilisha Kaisari. Lakini walikuwepo Maherode wafalme. Lakini pia kwenye upande wa dini, wakuu wa dini wa makuhani, na mwaka ule walikuwa wawili, Kayafa na Anasi,
kipindi hicho Yesu anapokwenda kuzaliwa.
Sasa kipindi hicho kuna kuhani mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria huyu siku moja ameenda kufukiza kule ndani hekaluni, akakutana na vya kukutana navyo, vitu visivyo vya kawaida, lakini anaambiwa kwamba atazaliwa mtoto atakayeitwa Yohana. Na kwa kuwa alikuwa mbishi, akapewa ububu mpaka mtoto atakapozaliwa. Kwa kipindi chote cha mimba ya Yohana Mbatizaji, baba yake alikuwa bubu. Yaani mama yake Elizabeth hakuambulia raha ya kusema ehe, unisikiaje sasa mtoto jambo? Hakuambulia. Alikuwa anasikia tu Na ububu wa uzeeni ni mbaya, afadhali uanze nao utotoni. Kwa ajili ya mfalme huyu atakayezaliwa huyu Yohana, ambaye special kwa ajili ya kuandaa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Huyu kwa hiyo maana yake kwa lugha nyingine Yohana ametokana na makuhani. Mara nyingi hatusemagi hivyo. Yohana Mbatizaji alikuwa kwenye ukoo wa kikuhani. Mungu hakujiokotea tu kapagani fulani akapaja kamo akamuiroro kamo. Alitafuta mtu ambaye yuko kwenye mfumo, kwenye sistimu ya ukuhani, ili agano, ili kusudi, ile mpango, ile chaini ya uokovu iende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana ndio maana kwa wengine Yohana alikuwa anajua babake alivyokuwa anafukiza. Alikuwa anajua wanafanyaje makuhani. Na mara moja kwa mwaka anatolewa kondoo kwa ajili ya ulimwengu wote. Aliyajua haya. Ndiyo maana Yesu anapokuja kuzaliwa kwake, kubatizwa kwake, anasema tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maana akalijua kuna kondoo lazima tolewe. Sasa kumbe amekuja Yesu mwenyewe, badala ya kondoo waliowazoea wanaochinjwa kila mara kila mwaka kwa ajili ya dhambi, anakuja Yesu mwenyewe kuokoa. Anakufa pale msalabani kama mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana ujumbe wake mkubwa anasema ya kwamba itengenezeni njia, yanyosheni mapito, palipoinuka patasawazishwa, paliparuzwa patarainishwa. Lugha mbalimbali amezungumza ya namna ya matengenezo, kwamba mfalme anakuja ambaye ni Yesu Kristo. Na ndio maana majira haya pia wiki hizi ni Dominika. Dominika ni kilugha mnatumia sikia kwa Waroma koma. Dominika ni ibada ya Bwana ya siku ya pili. Hii ni siku ya pili. Tarehe 1 ilikuwa majilio ya kwanza, leo ni majilio kwa siku ya pili, Dominika ya pili. Na tunapoelekea Christmas, mara nyingi tunakuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo la saa hii kwa lugha nyingine tunajiandaa kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25. Tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa Yesu Kristo mkombozi, ambao ni neema ya pekee. Aliacha mbinguni kiti cha enzi, akaacha raha zote, akaacha uwimiki wa woza, aburekile ile sikumpigiwa saluti, akaacha aje duniani azaliwe kama mwanadamu. Mungu afanyike mwili, Mungu Roho afanyike mwili, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Konda kushangaa wakisema Christmas huku, jamani, Christmas wanajiandaa vikubwa, sio kama wa Dar es Salaam. Samahani wa Dar es Salaam, mbarikiwe na Bwana, mnielewe. Yaani maana yake ni kujiandaa siku ya Christmas, kujiandaa kiroho na kimwili na kisadaka. Unamshukuru Mungu kwa namna gani? Mwenye ng'ombe ulete, mwenye mbuzi ulete, mwenye mijogoo ulete. Yaani siku ya Christmas tunamletea Bwana hata nepi zije zipigwe mnada hapa, lete indiali nuru ni nguku ikongole, ukatoa rege kwa Yesu anapokwenda kuzaliwa mkombozi. Na wengi ukizungumzia kujitoa anasema tena ya kutoa ni wakili tena. Tena ni wiki la pili hii, nimesema kwa niaba ya uwakili wiki la pili ya kwamba sitapata nafasi ya kusema tena. Jiandae siku hiyo kujitoa kumshukuru Mungu kwa ajili ya pendo lake la ajabu alilotutendea. Asante mnaotoa shukrani za pekee. Mwezi huu ni wa kutoa shukrani za pekee kwa matendo yake makuu aliyotendea. Wengine ukifikiria bakenyoro igorofa ligwirira abandu bafuire bera tukuti kwekera nane ani lumogo bababuka nkuri to kurarosia ikuti tigiriri afuire parapara akaulizia mura alienda kuulizia tu nguo amekufa. Mwingine ikamtoa, ngoja niende nimpeleke mteja, anasema njoo niko hapa nje. Ile kitendo cha yule anapeleka ile nguo nje, ghorofa anaanguka, yeye anapona, wengine wanakufa. Ni neema ya Mungu tu, tunaishi kwa neema yake, si kwa ujanja wako. Walikuwako wazuri, Mungu amewachukua, amekubakiza wewe kwa neema, kwa kusudi.
Kumshukuru bamukuti une bashukuru abakangalepo une ndi kijana bafwire abarununu abanuno abarindwana banoge bafwire, wewe upo hai kange rumono ubukristi bope haueleweki, lakini Mungu amekuacha ili utengeneze. Tunapoadhimisha majilio ni kuja kwa Yesu, kuadhimisha kuzaliwa. Lakini si tu historia ya kuzaliwa Yesu, bali pia majilio, kusudi kubwa ni kuja kwa mwana wa Adamu kwa mara ya pili, kuja kulichukua kanisa lake. Yesu yu karibu, siku zimekwisha. Nikenandie kwinogona rumo kuti mama siku gamalike wadi uketera mwiroro mura bapyagera utwaja lino he kuketa kutiro mwibege mura kuba mwanderie ko mwangese kubasande kura bapyagera kwagitoro utwaja twandwike ila mtu tukoboni toro siku zimekwisha. Abantu ambao walikuwa watumishi wazuri wameondoka. Vifo vya ghafla ghafla ni kawaida siku hizi. Jana nilikuwa naongea na mwamba na mwijane, tulikuwa naongea kitu bama atiraga na maiti abana twabo paga ige bafumie kuigogwe basumuke kumpamwibege pamokogo bapimbile karifikie hivyo hivyo mzega mzega hivyo hivyo rutato twatira amasiku abikubuka bikuraga kuti afu ali anashangaa shangaa tu, anashangaa na ndoto sio hoti. Zamani tulikuwa naogopa vifo vilikuwa vinatisha, lakini siku hizi vya kawaida, hata watoto hawaogopi. Nikiangalia mambo makubwa dunia nzima, kuna majanga mengi. Wengine wanasema bahari imeinuka ghafla, imeenda nchi kavu, imepiga kule India, wote wamekufa watu. Unashangaa matendo haya, majanga haya hayakuwepo, sasa yapo ndani ya nyakati zetu hizi hizi. Mafuriko ya ajabu ajabu, hata nyanja iinuke juu, kitu gani kifumbeni nyanja, watu wanakufa. Ni kipindi kigumu, nyakati ngumu sana, ajali zinaua ovyo ovyo. Mimi juzi naangalia na kusema kwamba kule Uganda yeye kutokea kule Mbeya, mlima kudondoka, kitu gani kimetikisa? Baba kaijifuira kalifiki, lakini majanga ambayo yanaondosha watu ovyo ovyo yanatisha. Kule Hanani kule ile tope lililoanguka ambayo liliua watu na makazi ya watu, watu wamekaa na hofu hofu. Kule Uganda juzi imeandika mlima umedondoka. Kilimanjaro kiara tuture imeanguka kijiji chote, watu wamekufa wote ghafla. Ukiangalia majanga haya yanatisha. Hata mifumo ya kisiasa mengi yakiangalia kwa jicho la ndani unakuta ni siku za mwisho. Bwana yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Trump wanasema bwana mkubwa anasema mkubwa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ukiangalia haya ni ishara mojawapo ya kwamba Bwana yu karibu. Hata wafalme wanamkiri mfalme wa wafalme. Lakini ukiangalia wakati mwingine hata mambo yanayoendelea ndani ya kanisa unakushangaa mtu ni Mkristo amefungwa na dini na kanisa, alafu amekuwa mpinzani wa Ukristo. Maneno yake hayapatani na Biblia. Ni siku ya mwisho ili hata wateule yamkini wakengeuke, maana ni siku za mwisho. Tunahitaji kujiandaa. Historia ibaki kama historia, sawa. Tarehe 25 tutaadhimisha, lakini haiwezi kusaidia kama huna wazo la mwana wa Adamu kuja kwa mara ya pili. Maana kanisa kuna mambo kadhaa. Kwanza, Yesu alizaliwa. Jambo la kwanza alizaliwa, lakini jambo la pili aliteswa. Jambo la tatu alikufa, na baada ya kufa alizikwa, na alipozikwa alipaa. Alipopaa atakuja tena kwa mara ya pili kuja kulichukua kanisa lake. Na hii ndio injili ya kanisa la kwanza mpaka sasa. Walijua Yesu anakuja hata kesho. Wengine waliacha na kuoa, wengine waliacha na kulima, wakimngojea Bwana. Ndipo Paulo anasema, lakini Miaka 1000 likawa mwaka mmoja kwa Bwana. Maana yake endelea kukesha. Ilala wameimba wimbo kesheni basi, kwa maana tunahitaji kukesha. Hatujui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa. Unyakuo hatujui, na inawezekana una ukawa wa baraka. Wengine wapolia hali mbaya ya maisha, wewe uone uafadhali. Wakati wengine sema mambo ni magumu, wewe uone mepesi. Wewe unapoona kwamba yani jamani imekuwaje mwaka mbaya, wewe ukiri kwamba ni mwaka wa jubilei. Na nikwambie mwaka 2025 ni mwaka wa jubilei kikanisa, ni mwaka wa jubilei kibibilia. Na ndio maana ndoa ikifika miaka 25 tafadhali lazima uazimishe. Na mimi nitaazimisha, nitamwita na Debora tuje huko Rungwe. Ikifika 25 bado miwili si mitatu. Nataka kusema ya kwamba mwaka wa jubilei, mwaka wa kicheko, mwaka wa amani, na unaweza kutengeneza wewe mwenyewe kwa maneno yako unayoyasema, kama familia, kama ukoo, kama kanisa. Wengine kwenye kanisa wanakasha tamaa kila wakati. Jambo linataka kufanya maendeleo, anasema hii ni wemputi, tunaliweza, hatuwezi. Ushindwe na ulegee. Waliofanya sio kwamba wana pembe. Usikatishe wenzako tamaa, watie moyo. Tena ukiwa kiongozi. Samahani, kuna wajumbe wa Kristo wako hapa? Wajumbe wa Kristo mko hapa? Mungu awabariki sana. Mmejikausha. Mjumbe wa Kristo mpo hapa? Acha wageni mlioko hapa mpo? Haya, wajumbe wa Kristo wengine wao ni kuleta umbea wa huku wa huku. Mchungaji ili hatuwezi. Abantu mbirike fijo watia sadaka hije bakaanile. Ushindwe na ulege. Na hujawauliza mtu, ni wewe mwenyewe. Yawezekana wewe mwenyewe moyo wa kutoa haupo, una roho ya korosho, unataka kuambukiza watu wengine. Na kuambia ya kwamba kutoa kwa Bwana kuna raha, tumeona baraka. Hatusimulii historia, tunasema hali halisi. Ukijitoa kwa Mungu, Mungu anabariki, anabariki, anainua kweli kweli. Lakini jambo kubwa anasema palipoparuzwa, palipoparuzwa patalainishwa. Natamani kuona mwaka ujao yale ambayo yameparuzwa yakanyoke kwa ajili yako, yakanyoke. Natoa neno la kinabii, yaliyoparuzwa yakanyoke, yakanyoke. Na ile milima ambayo ni ya majaribu yameinuka ikasawazishwe. Hata kama ni magonjwa amesema utakufa, useme sitakufa bali nitaishi. Kiri ushindi na utapona, utaona baraka za Bwana. Mapito, na kila mmoja atauona wokovu wa Bwana. Hili nalipenda sana. Kila mmoja, wokovu sio watu fulani, wokovu sio wakina fulani eti wainjilisti. Wokovu ni wa wote. Na useme kwamba yule haendi mbinguni, una mbingu ya kwako. Hakuna wewe kumpa mtu mwingine asiende mbinguni. Huna mbingu, mbingu ni ya Bwana. Hata na washangaa wenye makanisa fulani wanasema hawa hawajaokoka. Kipimo ni nini? Yamkini wao wenyewe ndio hawajaokoka. Ukijua maana ya kuokoka, huwezi kuweka mipaka kwa wengine. Mungu anaangalia moyo, haangalii kanisa, haangalii dini aliyonayo. Inawezekana mge kama Muislamu lakini mbinguni akaenda, maana Mungu ni wa ajabu. Ziko neema zingine za kuombewa. Unaweza kushangaa sasa unajiona hivi, kuna watu walikuombea. Kuna watu walikuwa na ukiangalia hata hapa tulipo hapa hapa. Ngwandi kuketa kuti gwe nani nimtolee mtu mmoja tu. Nimtolee ndugu yangu hapa, huyo ndugu yangu hapa Kiendesia. Kila siku namuonaga hivyo hivyo na hazeki na kipara chake hivyo hivyo. Zamani alinikoma ng'ombe ategiuro ategiuro. Sasa nakwambia ile ni neema ya mama yake. Usarume umundu nyura unoge mwe bariki umfugu gope. Neema hii inawezekana inambeba huyu baba. Kwa kuna wengine kama Anderile, nikawaandika na Anderile kabisa kuiputa hapa ndio alianza kutengeneza. Yana kwa neema inawabeba. Kuna wengine tunabebwa na lift za wazazi. Unapotoa sadaka, unapoombea, zinafanya kazi, zinafanya kazi. Na nikadumbilia mpaka pakiro pope. Kama huna mpango wa kubadilika, hautabadilika, ila Bwana yuaja kuchukua watu wake. Okoka sasa, tengeneza mambo yako sasa hivi. Tunataka kutengeneza wakati wa toba, toba ya Yohana, Ukristo wa ule ule wa usanii usanii, wa kwa ustaarabu ustaarabu haupo. Na kuambia geuka sasa. Toba maana yake unageuka, sio kwamba leo ngule na ndiye panandi ndekile idia na anwa ihano linanguna jimo jimo. Haupo wokovu wa
Hiyo. Ukiamua kugeuka, geuka. Wakisema kwamba haipo injili, haipo mbingu ya namna hiyo, ni kugeuka, kuacha yote. Na walio kwa Yesu hajapungukiwa na kitu. Kuna raha tele kwa Yesu, kuna raha tena na chenji na baki, kuna lipa na chenji na baki. Tumemuona Yesu hajatuacha.
Hey, nenga ndumbilile fijo pepeka fuene, afadhali tu niishie hapa hapa.